This is
Radio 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 Free Africa.
Kuzaliwa maskini sio shida, ila kufa maskini katika nchi yenye utajiri inaibua maswali mengi sana kwamba je, tunafeli wapi? Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinatajwa kuwa nchi ya asali na maziwa, ingawa watu wake wengi wanaangamia kwa umaskini wa kufa mtu, licha ya kuzungukwa na maji ya kutosha, ardhi ya kutosha, lakini bado kitendawili cha umaskini kimeendelea kuwatesa vijana wengi, akina mama pamoja na wazee.
Naahidi kuwa makini mpaka siku nafikiwa chini, na Mungu aliye hai bado yu pamoja na mimi. MC shika vizuri, karibu tawi na katika, na kwa wote mliopo juu na chini sauti itafika. Kazi na dawa ndani ya uswazi, kazi ni kazi na nipe raz, kutoa tathmini ngazi kwa ngazi.
Mimi naitwa Dennis Mwasalanga. Karibu sana katika Je, Unasemaje usiku wa leo, tukiangazia fursa za kiuchumi katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Nashirikiana na mwenzangu Froza Mhando akiwa jiji la miamba, yani Mwanza, Tanzania, na tutafanya mahojiano ya kina na Engineer Deusdedith Katwale ambaye ndiye mkuu wa wilaya ya Chato. Froza, unaweza ukaendelea, kisha baadaye utasikiliza maoni ambayo yatakuwa yametufikia kwenye mitandao ya kijamii ya Radio Free Africa ama at Dennis Mwasalanga.
Jamaa mbakiaji sasa nahitaji umaskini ubounce. Shori mzuri, gari pamba, pesa kwenye bank account. Labda tatizo liwe kwa MC asiye na elimu, eti afanye nini?
Na hoja yetu ya leo katika kipindi cha Unasemaje ni je, unasemaje kuhusu fursa za kiuchumi Chato? Hiyo ndio hoja yetu ya leo. Tutazungumza mengi na mkuu wa wilaya ya Chato, Deusdedith Katwale, ambaye kwa siku ya leo tutaangalia fursa za kiuchumi katika maeneo ambayo yanazunguka Ziwa Victoria, hasa katika wilaya ya Chato ambayo ni wilaya ambayo anaisimamia yeye. Karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio. Moja kwa moja mimi nataka kujua fursa za kiuchumi wilayani Chato zikoje
Chato tuna fursa nyingi za uchumi, yako mambo mengi ambayo yanatoa fursa za kiuchumi, na miongoni mwake kuna fursa za kiuchumi kupitia kilimo, kuna fursa za kiuchumi kupitia uvuvi, kuna fursa za kiuchumi kupitia ufugaji, lakini tuna fursa za kiuchumi kupitia uwekezaji katika viwanda na biashara. Tuna fursa za uchumi kupitia sekta ya usafirishaji. Lakini tuna fursa pia za uchumi kupitia michezo. Michezo nayo ni fursa nzuri tu katika eneo la uchumi.
na hali ikoje kwa wananchi, fursa hizo zinawasaidiaje na mafanikio yakoje katika fursa zote hizo?
Kwanza niseme kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametengeneza mipango ya kutengeneza uchumi shirikishi, lakini uchumi wa kisasa ambayo hata ukiangalia bajeti ya mwaka huu unaiona kabisa kwamba ni bajeti inayomgusa mwananchi wa moja kwa moja. Na katika wilaya yetu ya Chato tunazungumza kwamba uchumi wetu unategemea sana kilimo, unategemea sana mifugo, unategemea sana uvuvi. Kwa hiyo katika maeneo hayo makubwa matatu tunaona kwamba Mheshimiwa Rais amewekeza kwa fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo imnufaishe mkulima moja kwa moja, sekta ya uvuvi, sekta ya mifugo. Kwa hiyo pengine labda tukianza na sekta ya kilimo. Katika wilaya ya Chato kwenye eneo la sekta ya kilimo yako mambo mengi yamefanyika, lakini kwa sasa pia tunafanya jitihada ya kufanya mapinduzi ya kilimo, mapinduzi ya kilimo na uchumi. Ni kampeni ambayo tumeianza na tutaizindua rasmi siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka huu pale Bwera, kijiji cha Busaka, kwa ajili ya kuhamasisha wananchi ndani ya wilaya ya Chato. Tunatoka sasa kwenye kilimo cha kawaida twende kwenye kilimo cha kisasa. Na tunapozungumza swala la kilimo cha kisasa, tunazungumza habari ya matumizi bora ya mbegu, matumizi bora ya mbolea, lakini pia matumizi bora ya utaalamu.
Lakini pia matumizi ya zana za kilimo. Nimekuwa nikisema hata kwa wenzangu, najaribu kuambia kwamba lazima tubadilike na lazima tukusudie kubadilika, kwa sababu mababu wa mababu wa mababu wametumia jembe kulima. Sasa sisi katika kizazi hiki lazima tufike mahali tuseme hapana, tutoke hapo, tubadilike, twende kwenye zana zingine za kilimo. Na serikali inafanya jitihada zake, lakini pia sekta binafsi pia imewekeza kwa kiasi kikubwa katika eneo la zana za kilimo. Kwa ni wito wangu kwa wananchi na kwa wadau wote wa sekta ya kilimo kuona kwamba tunahitaji tubadilishe zana za kilimo ili kuongeza tija ya na uzalishaji wa mazao ya kilimo.
Yes, safari hii mpunga ni wa kutosha Chato, mheshimiwa.
Yani mpunga upo wa kutosha, upo wa kutosha sana, na tunahitaji sasa kuongeza nguvu zaidi. Upo wa kutosha kutegemea, kwa sababu tunategemea mvua, lakini tunataka sasa, kama tunataka kuzalisha zaidi, sisi lazima tutoke kwenye kutegemea mvua.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ametupa mvua ya siku zote. Tuna Ziwa Victoria. Yaani ukitaka usiku, ukitaka mchana, Ziwa Victoria lipo na unaweza ukalima na ukapata mazao. Kwa hiyo harakati hizi ambazo tunazungumza, falsafa ya mapinduzi ya kilimo yanalenga kubadilisha zana za kilimo, yanalenga kubadilisha mfumo wa kilimo chetu kutoka katika mfumo wa kilimo cha msimu twende katika kilimo cha umwagiliaji. Tunalenga matumizi bora ya pembejeo. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo tunajaribu kuyahamasisha sana katika mapinduzi ya kilimo.
Asante sana. Na umesema ni mapinduzi ya kilimo, hasa kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha siku zote, ukiachana na kilimo cha kutegemea mvua. Na sasa hivi hali ya hewa imebadilika, mabadiliko ya tabia nchi. Wamechukuliaje wananchi wa Chato kampeni hii?
Mapokeo ya wananchi, kwa sababu mambo haya tumeanza kuwashirikisha wananchi sehemu kubwa, mapokeo yao ni makubwa na ni matamanio yao ya siku nyingi ya kuona kwamba tunatumia rasilimali maji tulionayo ya Ziwa Victoria pamoja na ardhi nzuri tulionayo vitumike vyote kwa pamoja, tuondoe umaskini. Naamini kwamba tukifanikiwa kuanza kilimo cha umwagiliaji, tunazungumzia habari ya kulima walau mara tatu kwa mwaka. Unakuta kwa mfano kama una ekari moja, maana yake kwa mwaka una ekari tatu. Yaani maana yake ni ekari tatu. Ukilima ekari moja kwa mara tatu kwa mwaka ni ekari tatu hizo. Lakini pia tunazungumzia mapinduzi ya kilimo kwamba ekari moja sasa hivi ambayo inalimwa katika kwa jembe, inalimwa bila kutumia mbolea, inalimwa bila kutumia wataalamu, uzalishaji wake ni mdogo zaidi, ni mdogo ukilinganisha na vile ambavyo tunakwenda kutumia zana za kilimo bora, tunakwenda kutumia pembejeo, tunaenda kuwa na uhakika wa masoko, lakini pia tunaenda kumwagilia, tunaenda kulima mara tatu kwa mwaka kama tukishafanikiwa kuwa na hicho kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia tunakuwa na wataalamu wa ugani, wataalamu wa kilimo. Kwa hiyo eka moja ambayo ilikuwa inaweza kutoa labda eka magunia 10, 15 au maximum utakuta magunia 20. Tukitumia zana pembejeo, tukatumia wataalamu na tukalima mara tatu kwa mwaka, kwa eka moja utakuta kwamba itakuwa inaenda maradufu. Kwa mfano kuna eka moja kitaalamu wanasema inatoa magunia kati ya 30 mpaka 40. Kwa hiyo ukipiga wastani hapo labda gunia 35 kwa eka moja. Ukilima mara tatu maana utapata magunia zaidi ya 100. Wakati katika kilimo cha kawaida kwa mwaka unapata magunia, ukipata sana magunia 20. Sasa unatoka kwenye 20 unaenda kwenye 100. Ni mapinduzi, ndo hayo ndo maana yake.
Hii ni Radio Free Africa, unasikiliza Unasemaje, na leo nipo na mkuu wa wilaya ya Chato Deusdedith Katwale ambaye tunazungumzia hasa shughuli za kiuchumi katika wilaya ya Chato ambayo ni moja kati ya wilaya zilizoko ndani ya mkoa wa Geita ambazo zimezungukwa na Ziwa Victoria.
Yataka utashi na ufahamu, elimu ya mtaani, kujituma pia nidhamu. Watu viwango vidogo hawataki washauriwe.
Wilaya yenyewe imezungukwa na maji mheshimiwa. Sasa rasilimali maji inapotea, wananchi wa Chato wana maji ya kutosha.
Wamekuwa wako nyuma katika kutumia rasilimali maji na pia wakawa wanakumbwa na njaa. Labda tatizo lilikuwa ni wapi?
Kila kitu na wakati wake. Ni kweli tuna maji na tuna ardhi, na mipango hii tulionayo ni mipango ambayo tunaitengeneza sasa, kwa maana kwamba tutumie rasilimali maji tulionayo na ardhi tulionayo kufanya hayo mapinduzi. Na mipango hiyo tunaendelea nao, tunafanya mawasiliano na wadau mbalimbali, tunajaribu kuongea na mabenki, tunajaribu kuongea na wadau wa kilimo ili kumuunganisha mkulima huyu awe na uwezo huo, kwa sababu kwa sasa hivi mkulima mmoja mmoja au kikundi cha wakulima hakiwezi kuwa na uwezo wa kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Sasa lazima tutengeneze mfumo utakaowawezesha wakulima kufikia hatua hiyo. Na hii maana yake kwamba tunamchukua mkulima, tunachukua wawekezaji katika sekta ya kilimo, mabenki kwa ajili ya financial input, kuweka rasilimali fedha. Lakini wawekezaji hawa wengine, wadau wengine wa kilimo hawa ni kwa ajili ya kumsaidia mkulima utaalamu, kumsaidia mkulima masoko, kuwa na uhakika wa masoko, kwamba kwa sababu kama tunaenda kulima kwa ukubwa, lazima tuwe na uhakika sasa kwamba mazao ya kazi hii yanapata masoko. Na kimsingi tu ni kwamba tunaenda zaidi ya hapo, kwa sababu ya tunatamani kuona kwamba Chato tufikie sehemu kwamba mazao yetu yachakatwe, mazao yetu kama yanasafirishwa nje ya nchi, manake ni yanunuliwe pale pale kwa bei ya soko la kimataifa, badala ya kwamba kuna watu ambao unakuta wananunua mazao yetu katika kiwango cha chini, hayana thamani, wanaenda wao katika nchi zao wanayapa thamani, alafu wao wana export, na inaonekana kama wao ndo wanalima mpunga au wanalima kitu fulani, na wakati wao sio wakulima wenyewe, tunaolima ni sisi. Nipende tu kutumia nafasi kwanza kuwaomba na kuhamasisha wananchi wa Chato kujitokeza kwa wingi wakati wa kampeni yetu ya mapinduzi ya kilimo inayozinduliwa tarehe 7 mwezi wa 7, ambayo tutakuwa na mgeni rasmi waziri wa kilimo atakuja pale kuzindua kampeni hiyo, na baada ya kuzinduzi itakuwa ni kampeni itakayofanyika ndani ya mwezi moja, na itashirikisha wataalamu mbalimbali wa kilimo, wadau, mabenki. Kwa hiyo ni waombe wananchi katika kipindi chote cha kampeni wajitokeze kwa wingi kuwasikiliza wataalamu wetu, waweze ili fursa hii ya kilimo iweze kueleweka vizuri kwa wananchi wetu. Liko tatizo moja kwamba usipokuwa na taarifa sahihi huwezi kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wananchi kupata taarifa sahihi hizi, na sisi kama viongozi kazi yetu kubwa ni kuweka tu fursa hizi wazi. Fursa ambayo serikali imetoa ni nzuri, na ndo kazi ya serikali kutengeneza mazingira wezeshi kwa wananchi wake waweze kujiletea maendeleo. Tumevipa vyama vya ushirika kazi kubwa sana kuratibu shughuli zote za kilimo ndani ya wilaya yetu. AMCOS ndo viko kila mahali katika wilaya yetu, na tunazo AMCOS 35 ndani ya wilaya, zimetapakaa wilayani kote. Na kutumia vyama hivi ambavyo huku nyuma tumekuwa ni vyama ambavyo vipo havipo vipo havipo na vinategemea pengine zao moja. Sasa hivi sio zao moja tena, tunawashirikisha AMCOS kwenye mazao yote ya kimkakati ndani ya wilaya yetu. Tunalo zao la mkakati la tumbaku, zao la mkakati la mpunga, tunalo zao la mkakati la alizeti, tunayo pamba. Ni mazao yote ya mkakati hayo ya biashara. Nikizungumza mazao haya ya kimkakati maana yake ni biashara. Lakini suni tuna switch on, tunaenda kwenye mazao ya kimkakati ya mchikichi na parachichi, mazao ya kudumu hayo. Haya mazao mengine ninayozungumza ni mazao ya msimu, lakini mchikichi na parachichi mazao ya kudumu. Sasa haya yote tumeandaa mwongozo wa wilaya nzima wa namna kuratibu shughuli ya mapinduzi haya, kwa sababu lazima tuwe na muundo wa kiutawala, wa kiuongozi wa kuratibu shughuli hizi ambazo tunazizungumza. Tusije ikawa ni maneno ambayo yanaenda hewani halafu hayatekelezeki. Muundo huo unaanzia kwa kwenye kiti cha mkuu wa wilaya mwenyewe kama mwenyekiti wa kamati ya uratibu ngazi ya wilaya, lakini itaenda kwenye ngazi ya kata ambaye mheshimiwa diwani tumempa kazi pia ya kuratibu hiyo kamati za uratibu ndani ya kata yake.
Na katika kijiji, mwenyekiti wa serikali ya kijiji kupitia kamati ya maendeleo ya kijiji, na yeye tumempa kazi hiyo ya kuratibu shughuli ya mapinduzi hayo katika ngazi ya kijiji na kwenye kitongoji. Na kwenye kitongoji pia kupitia mwenyekiti wa kitongoji au wa mtaa, naye pia analo jukumu la kuratibu shughuli zote. Na tumewapa majukumu, kila ngazi ina majukumu yake. Kwa mwongozo huu ambao pia Mheshimiwa Waziri atauzindua tarehe 7, ndio utatumika kutuongoza kwa pamoja kama wilaya kuhakikisha kwamba mapinduzi haya tunayozungumza yanawezekana. Kwa niombe ushirikiano kwa wananchi, niombe ushirikiano kwa wadau wa maendeleo, niombe ushirikiano sana kwa viongozi wenzangu wa serikali, tuweze kutimiza adhima ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba kilimo kinamletea mwananchi kipato na kinainua uchumi wa mwananchi.
Mtatumia njia gani ya kufanya kampeni?
Njia ya kufanya kampeni ambayo tumeibuni ni njia ya kama ambavyo unaona mikutano ya hadhara ya wanasiasa. Tutatumia njia hiyo kwa kutumia vyombo vya kutumia taasisi za AMCOS, vyama vya ushirika, na kutumia kwa kupitia serikali za serikali ya kijiji, kupitia uongozi wa kata, kuhamasisha wakulima. Kuhamasisha wakulima, tutakutana nao na kuwapa hizi fursa na kuwapa hii elimu. Msimu tunaoanza nao wa 23 24, tuanzie hapo kufanya hayo mapinduzi. Kwanza kwa kuendelea na matumizi hii ya kwa kutumia msimu wa kawaida kwa kuzalisha hayo mazao, kwa sababu tunazungumza mazao ya msimu kama hayo ya mpunga, mpamba, alizeti, tunazungumza mazao kama ya tumbaku. Yote haya ni mazao ya msimu ambayo tutatumia mvua hii ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuzalisha, lakini si kwa kawaida, kwa sababu tunaenda sasa kutumia zana za kilimo, tunaenda kutumia pembejeo kwa maana ya mbolea, tutumie mbolea. Kwa ni kazi ya mkulima sasa kuchukua hatua. Kwa sababu ukitumia sasa hivi ulikuwa unatumia jembe unalima eka moja. Ukitumia trekta huwezi kulima eka moja, utalima zaidi. Ndio hicho tunachokwenda ukifanya. Lakini ulikuwa hauna uwezo wa kupata mbegu ya kutosheleza kulima eka 10, una mbegu ya eka moja. Sasa hivi tunaenda kukupa mbegu bure au kupitia mkopo wa kupitia mabenki ambao unakuja baada ya mauzo ndo unarudisha fedha hizo kupitia mpango wa vyama vya ushirika. Sasa ulikuwa na mbegu za eka moja, tunaenda kukupa mbegu za kutosheleza ukubwa wa shamba unalotaka kulima. Ulikuwa unalima eka moja, utalima eka 10. Lakini ulikuwa hauna uwezo wa kuhudumia pembejeo eka 10 ambazo ulitamani kuzilima. Ulitamani kulima eka 10 lakini hauna uwezo kuhudumia pembejeo. Sasa tunaenda kukupa pembejeo zote.
Unawaambiaje vijana sasa wa wilaya ya Chato mkoani Geita ambao wanamaliza vyuo na wanategemea kuajiriwa na hawapendi kufanya shughuli za kilimo ama shughuli za kiuchumi kwa ujumla?
Kuhusu vijana ni kweli kwamba na si tu Chato, ni kwamba vijana wengi hasa tunafika hata vyuo vikuu na katika elimu katika vyuo vya kati, tunafikiri kwamba kipato ni kwenye ajira, na ajira kwa maana ya ajira rasmi, waajiriwe kiwandani, waajiriwe serikalini. Lakini kiukweli ni kwamba ajira nzuri pia iko katika fursa ya kilimo. Na nishukuru serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeanza kuonyesha njia kupitia mpango wa BBT, Building Better Tomorrow, kwa kuonyesha njia ya kwamba vijana wanaotoka vyuo vikuu, wanaotoka kwenye vyuo vya kati, wanaweza wakajiajiri nje ya mfumo wa ajira za kawaida, wakajiajiri katika sekta ya kilimo. Na kwa upande wetu sasa Chato, niwaalike vijana hawa waje, maana mashamba yapo. Unakuta nizungumzie kwa vijana wa Chato, mashamba yapo. Kwa arudi tuwekeze katika ile eneo la kilimo, inawezekana na ni kitu ambacho tunaweza kikapiga hatua sana na kikaondoa adha ya ukosefu wa ajira katika sekta ya kilimo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna hifadhi wa Chato Burigi na kuna hifadhi ya Rubondo pia katika wilaya ya Chato, na wananchi wanawezaje kutumia hifadhi hizi mbili katika fursa za kiuchumi?
Kwanza sasa hivi tuko kwenye mkakati wa kuhamasisha sekta ya utalii kwenye wilaya yetu.
Brigi Chato na Rubondo ni vivutio vikubwa sana vya kiutalii, lakini ni kama vimefichika hivi lakini ni rasilimali ambayo ipo kwenye kubwa sana katika sekta ya utalii. Lakini pia kwa kuangalia tu dhamira ya Mheshimiwa Rais kwamba walau 2025 tuwe na zaidi ya watalii milioni 5. Sasa hivi huko nyuma tulikuwa tunahangaika na milioni 1. Sasa tunaiongezaje hiyo milioni 5? Ni maana yake ni kwamba hizi fursa za utalii ambazo zimefichika zifichuliwe. Kwa hiyo na lenyewe mwezi wa 8 tarehe 27 tunaenda kuzindua pia tamasha la utalii. Tamasha la utalii Chato ambalo litachukua wiki nzima, na katika wiki nzima maana yake ni kwamba tutakuwa na shughuli mbalimbali, tutakuwa na shughuli za marathon, tutakuwa na ngoma za asili, tutahusisha mambo kadha wa kadha ikiwemo ndondi boxing. Sitaki kuwataja watakaokuja kwa sasa hivi, lakini wananchi wajipange kuja kushuhudia watu maarufu tu katika ulingo wa boxing, katika ulingo wa ndondi katika wilaya ya Chato kipindi hicho. Hiyo ni fursa kwa sababu watalii wengi watakapokuja katika wilaya yetu, kwanza utaongeza mzunguko wa fedha katika maeneo yale, lakini watu watapata nafasi ya kufanya biashara kwa vijana, lakini kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kuwauzia watalii. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo ndani ya wilaya, lakini kwa vijana pia zitapatikana katika kukuza sekta ya utalii katika wilaya yetu.
Na wanawake wanahusishwa vipi katika masuala ya shughuli za kiuchumi hasa katika wilaya ya Chato?
Kwa sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana wanawake kujihusisha na shughuli za maendeleo tuseme kiuchumi, shughuli za kiuchumi katika wilaya yetu. Wanawake wamejiunga katika makundi mbalimbali, vikundi mbalimbali vya wanawake ambavyo vinajihusisha katika shughuli hizi. Na kwa sasa hivi ninavyoongea kuna vikundi vingi hata ambavyo vinavyopewa hata mkopo kutoka halmashauri, mikopo ya halmashauri ile 10% ile ya vijana, wanawake na walemavu.
Ndio, ya vijana.
Ni vikundi vingi sana, asilimia kubwa kwa mfano kama kwenye wilaya yetu mpaka tumepata kweli ya CAG, kwa sababu tumekopesha wanawake zaidi kuliko vijana na zaidi ya asilimia zinazotakiwa, kwa sababu tunakuwa na vigezo mbalimbali. Ni kutokana na hamasa ya wanawake kujitokeza kwenye shughuli za kilimo, kwa sababu mwanamke anapokuwa na wazo la biashara, wazo la kiuchumi, anatafuta wapi pa kupata mtaji, ndo anakuja anapewa na halmashauri kupitia ile mikopo.
Kwa wingi.
Wamejitokeza, wako wengi, na sisi kama serikali tunaendelea pia kuwahamasisha wanawake endelea kujitokeza, kwa sababu kwa sehemu kubwa kwa kweli wanawake ndio wasimamizi wa familia zetu, yani ndo walezi wetu. Mwanamke akisimama vizuri, maana yake familia imesimama. Lakini jambo muhimu sana katika kwenye eneo la uchumi, milango imefunguka wilayani Chato. Tuna fursa za uwekezaji katika vyombo vya usafirishaji majini na nchi kavu. Tukisema majini, tuna bandari ya Nyamirembe imekamilika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kualika wawekezaji katika kuhakikisha sasa kwamba wanatumia fursa hiyo vizuri, kwa maana tunahitaji meli zije pale kwa ajili ya kuchukua mizigo. Kuna uzalishaji wa bidhaa nyingi ambazo zinatakiwa zitoke upande huu kwenda upande ule, kutoka Tanzania kwenda Kenya kwenda Uganda, lakini pia kutoka Chato kuja Mwanza, lakini kutoka Chato kwenda Bukoba, kwa kutumia maji. Lakini pia sasa hivi Mheshimiwa Rais kile kipande cha SGR
SGR.
kutoka Dar to Mwanza, Makutupora, actually kutoka Dar manake Dar Makutupora Dodoma na kuja pale Shinyanga hapa Isaka kipande hicho kuja hapa Mwanza.
Makutupora. Kutoka Daya. Isaka ndio.
Kwa hiyo ikikamilika ile manake itakuwa ni mtandao mkubwa sana na mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo mizigo mikubwa itakuja itatua hapa Mwanza, lakini itatoka Mwanza, itatakiwa kutoka Mwanza kwenda Bukoba, itatakiwa kutoka Mwanza iende Uganda.
Itatakiwa kutoka Mwanza iende Rwanda, iende Burundi, iende Uganda. Lakini itatakiwa kutoka Mwanza iende Ngara, iende pengine maeneo ya hapo ya karibu. Kwa hiyo kwenye swala la usafirishaji tunahitaji meli zitue pale Nyamirembe. Na lakini pia kwa upande mwingine tuna stendi kubwa ya mabasi ya kisasa kabisa imekamilika. Muda sio mrefu inaanza kufanya kazi. Imekamilika. Nikisema imekamilika, imekamilika. Inasubiri tu wakubwa waje wamalize kazi yao pale. Waliotoa fedha zao kwa ajili ya kuja kujenga pale. Ili kusudi tunahitaji sasa wawekezaji kwenye maeneo ya mabasi ya kisasa. Sasa hivi hatuna basi inayotoka Chato kwenda Dodoma, kwenda Dar es Salaam. Ili mtu wa Chato aweze kwenda Dar es Salaam, kwenda Dodoma, inabidi alale kwenye miji ya karibu. Kwa mfano akalale Kahama au akalale Bwanga au akalale Katoro, akalale Geita, ambako ruti ya mabasi yale yanapita. Wakati tuna stendi kubwa pale na watu wapo.
Hilo la msingi.
Kwa hiyo ni waombe sana wamiliki wa mabasi waje Chato, tukutane pamoja, tupange mikakati, wawekeze pale mabasi ya kutosha ili huduma ile iweze kuwapata wananchi. Ni fursa nzuri sana kiuchumi. Kwenye sekta ya uvuvi, kama ulisema pia kwamba kuna ile ku switch on, ku switch off, ile kwamba sasa hivi wavuvi wanaenda wanavua wiki mbili, wiki mbili nje, wiki mbili ndani, wiki mbili nje. Sasa unaanza kuona hatari ya uendelevu wake, uendelevu wa biashara, kwamba ina maana kutafika kipindi sasa itakuwa sio wiki mbili, itaenda mwezi, itaenda mwezi miwili, itaenda miezi kadhaa, kutokana na shughuli kubwa, kwamba ina maana ziwa linazidiwa. Sasa kama ziwa linazidiwa, maana yake lazima tutumie njia za kisasa. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametupa maji, tuitakiwa tutengeneze miundombinu ya maji nje, mabwawa nje. Sasa tunaweza tukatumia teknolojia ya kisasa kutumia rasilimali ya maji ya Ziwa Victoria kuweka miundombinu ya kuzalisha samaki ndani ya ziwa. Sasa hivi kuna teknolojia ya kutumia vizimba. Kwa hiyo sasa ni waombe wawekezaji waje wawekeze, na sisi kule tayari tushatengeneza, tushaandaa eneo la uwekezaji katika kwa kutumia vizimba. Wenzetu wa TAFIRI, wenzetu wa TAFIRI, lakini watu wa mazingira wamekuja wakafanya study yao, nini wanaita upembuzi yakinifu, kuona maeneo gani yanafaa kwa ajili ya ufugaji wa kisasa kwa njia ya vizimba. Kwa hiyo yapo, ni waombe wawekezaji waje tu wawekeze pale. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais pia ametuwekea taasisi ya kuzalisha vifaranga vya samaki. Kwa hiyo hiyo ipo na iko mbioni, inaweza ikaanza kufanya kazi siku za hivi karibuni. Hiyo nayo ni fursa, na sisi kwa kujiandaa kwa hilo tunaandaa mpango wa kuanzisha ushirika wa wavuvi wa vizimba kwa kutumia vizimba. Kwa hiyo huo ni mkakati ambao uko kwenye construction, uko kwenye unaandaliwa ili kusudi kwa engage pia vijana wengi katika sekta hiyo ya uvuvi kwa ajili ya kuongeza kipato pia uchumi.
Okay.
Ni Engineer Deusdedith Katwale, yeye ni mkuu wa wilaya ya Chato, katika mahojiano na Radio Free Africa na mwenzangu Froza Mhando ndiye ameongoza mahojiano hayo. Na sasa tusikilize baadhi ya hoja za wananchi ambao mmetuandikia kwenye mitandao ya kijamii. Mwalimu Malale anasema kwa kweli fursa zipo nyingi, ila watu wengi wanakosa mitaji na tatizo liko hapo. Doto Mahona wa Mangungu wilayani Igunga mkoani Tabora anasema fursa kusema kweli zenyewe zipo nyingi, ila zimedorora sana, tatizo hazilipi kama fursa nyingine ambazo tunaziona na kushuhudia. Maneno ya Doto Mahona wa Tabora. Sasa Tano Peter yeye ameunga mkono hoja ya Doto Mahona, anasema ni kweli kabisa. Mako Nyanda wa Izumba Lunguya, mimi naona fursa za maslahi ziwe kwa wote, sio waliosoma tu. Olesto wa Mwinuka Uyole Mbeya kule, ni jambo la heri kwa wananchi kama fursa zitapatikana na kuwekwa wazi. Ramadhani Mbanga, nashauri kufanyika moja, utafiti wa fursa zipi zinaweza kupokelewa na wadau wa maji Ziwa Victoria. Mbili, matokeo ya tafiti yasomwe kwa namna rahisi.
Tatu, kuunda jopo la watekelezaji wa hizo fursa. Na nne, wadau kupewa mitaji na kama block teaching zozote kuwawezesha watekelezaji wa matokeo ya tafiti. Pia ametoa pendekezo la tano, hamasa na ufuatiliaji wa utekelezaji wa malengo yatakayowekwa. Na sita, Ziwa Victoria ni mgodi, tuchimbe madini yetu na tuhifadhi ecosystem yake. Ushauri wa Ramadhani Mbanga Mwananzengo, jenga kijiji wa Mwasala Nzega pale. Mimi nategea sikio Radio Free Africa na wasikiliza kwa umakini mkubwa sana. Asante Mwananzengo. Pascaline Lucas Chambi, vijana tujitokeze kwa wingi kufanya kazi, tusibaki kulalamika tu kuwa ajira hazipo. Kasim Bakari wa Magugu Manyara, kilio kikubwa cha wananchi ni ukosefu wa ajira. Kama fursa zitatokea ni jambo jema na ni vema kuzichangamkia. Victor B Mselabuye wa Geita Gold City, fursa zipo ila tatizo wazawa na wakazi wa maeneo husika hawazichangamkii, ila pia miundombinu kwao sio wezeshi, mfano vifaa vya kutambua kuwa hapa ni wakati sahihi wa kuingia na nyavu za ukubwa gani ili kunasa samaki walio katika uhalisia. Hakuna mwishowe utasikia nyavu za wavuvi zimechomwa. Tano Pita wa 88.4 Buzirayombo Chato anasema changamoto kubwa, fursa zinazopatikana wengi wao wananufaika ni wale waliosoma tu ndio wanapewa kipaumbele kikubwa, fursa ziwe kwa watu wote. Jacob Alai, ni jambo jema, ameandika hivyo. Malale Wembere, fursa zipo ila watu wengi wanakosa mitaji. Anton John JB kutoka maeneo ya Mwamandi, Kahama, Tanzania anasema Tanzania tuko pamoja. Kwa maoni hayo kutoka kwangu mimi Dennis Mwasalanga pamoja na mwenzangu Froza Mhando, hatuna cha ziada zaidi ya kukutakia ujasiriaji mwema wa fursa ambazo zinajitokeza maeneo mbalimbali. Ni fedheha, narudia kusema ni fedheha kuwa maskini katika nchi yenye utajiri. Vijana wanasema utajiri wa kumwaga yani. Ndio hivyo tena. Niwatakia usiku mwema na endelea kusikiliza Radio Free Africa, sauti ya Afrika.
Naahidi kuwa makini mpaka siku nafikiwa chini, na Mungu aliye hai bado yu pamoja na mimi. MC shika vizuri, karibu tawi na katika, na kwa wote mliopo juu na chini sauti itafika. Kazi na dawa ndani ya uswazi, kazi ni kazi na nipe raz, kutoa tathmini ngazi kwa ngazi. Rap si lele mama kama wengi mnavyodhani, fasihi iliyo hai kuitoa jamii gizani. Miaka 80 hip hop bongo ilichipua, na nadhani wale wakongwe rap hii mnaitambua. Hali ilikuwa mbaya miaka 89, watu hawakutaka kuelewa rap kabisa. Miaka 90 hip hop bongo imekubalika, wenye nia nzuri na rap tunawajibika. Rap ni wito, yataka utashi na ufahamu, elimu ya mtaani, kujituma pia nidhamu. Wasanii wenyewe wa bongo tunaofanya tudharauliwe, watu viwango vidogo wataki washauliwe, wanaongea bla bla vijina viwe, na wanavunja hata miko ya rap waheshimiwe. Wengine wanatumia kivuli cha rap kufanyia uhuni. Hii ni sana kupanda ngazi kuelekea mbinguni. Tathmini ya kweli inatia majaribuni, na mnaovunja miko ya rap jihukumuni. Hii ni tathmini kwa wote juu na chini. Yo MC zunguka nyuzi 360. Umeona nini mwana mpotevu, rudi kundini. Fani ni uwanja mpana na jua lipo tusini. Hii ni tathmini kwa wote juu na chini. Yo MC zunguka nyuzi 360. Umeona nini mwana mpotevu, rudi kundini. Fani ni uwanja mpana na jua lipo tusini.
Yo, mawazo ya jemo usiku mchana ilikuwa wima, ingawa sikujua usiku kisha asubuhi itakuwa neema. Kwani baba mama miaka hile kipindi cha nyuma waliamini rap ni kuimba yale yasiyo kwa mema. Haina noma wakwezi tulipomaliza kusoma mistari iliandikwa, jumbe kashuka ukakubalika. Ndiyo ilikuwa bado wenye hisa kutorea macho walithamini boringo ambacho kimewachosha bongo. Wasanii wa hongo walidhani tungedorora, mara ngoma ikachenji na nyota rap ikang'ara. Wasambazaji habari ya kwamba hip hop huni wameingia mitini, chemsha bongo ilipoingia redioni kama ngetawara ikafika walio bungeni, watu wakazinduka, yana wakashtuka, tuongea nini? Watu na bongo flava kingine wanasema uzushi, tarabu imeingia nuks, boringo inafuka moshi. Sasa we Santa Peru tuboa wenye mistari, kila mtu anakuja na uongo ili mradi tukubali. Na maproducer sasa nashtuka kwamba tunauza, wanashtuka kwamba alicheza hip hop ina fedha. Jemo mbakiaji sasa nahitaji umaskini ubounce, shauri mzuri, gari pamba, pesa kwenye bank accounts. Labda tatizo liwe kwa MC asiye na elimu, eti Nini? Mimi nadhani bora kauze ndumu.
Hii ni tathmini kwa wote juu na chini. Yo MC zunguka nyuzi 360. Umeona nini mwana mpotevu, rudi kundini. Fani ni uwanja mpana na jua lipo tusini. Hii ni tathmini kwa wote juu na chini. Yo MC zunguka nyuzi 360. Umeona nini mwana mpotevu, rudi kundini. Fani ni uwanja mpana na jua lipo tusini. Yule yule ni J na J ni yule yule. Wanga wekeni kikao kisha mnifanye mskule. Domo langu ni hera linatoa ushauri wa bure, ila ma MC wengi wa bongo hampendi kwenda shule. Kumbuka hii ni rap ndani ya karne ya 21, ni lazima uchemshe bongo kwenye mchanganuo wa hoja. Nafurahi kuona MCs ni wengi kama utitiri, kinachoniudhi wengi wana rap bila kutumia akili. Rap ya bongo imegawanyika makundi mawili, na kuna ma MC kamili na ma MC waliobatili. MC mwenye hekima anafikiri kabla kurap, na MC mpumbavu ana rap apate nyap. Natumia lugha kali tafsiri unavyoweza, napunguza tafsiri maneno yanajieleza. Watu viwango vidogo mnadeweshwa na sifa, ni lazima mjikongoje kwenye level za kimataifa. Wengi hampendi kuchambua temethali za semi, na matokeo ndio vile ngoma zenu mwali hanemi. Watu wanavoba mic na kurap kama majuha tu, katikati ya bahari mnapanda boti za mabua. Msilete utani, hii ni fani yenye ushindani. Jiulize waliovuma wangapi wamebaki gizani. Ninawaudhi, hii naifanya makusudi ili mpate ghadhabu na kuongeza juhudi. Hii ni tathmini kwa wote juu na chini. Yo MC zunguka nyuzi 360. Umeona nini mwana mpotevu, rudi kundini. Fani ni uwanja mpana na jua lipo tusini. Hii ni tathmini kwa wote juu na chini. Yo MC zunguka nyuzi 360. Umeona nini mwana mpotevu, rudi kundini. Fani ni uwanja mpana na jua lipo tusini.